Story, tupige story, tupige story. Like, comment, share. Welcome to my YouTube channel. Welcome, welcome, welcome to my YouTube channel. Kindly comment, subscribe, do whatever you are supposed to do. Finya that subscription box and subscribe. Subscribe, subscribe. Road to 100 subscribers. Tunasonga, tulifika 10. Sasa we are moving, we are moving, we are moving, we are moving. So nimeamka tu and I was like, I want to share my story of how my mom alipass and the things that we went through. So nitaifanya ikuwa series. How she passed. It's now been 10 years. Ooh, wow. It's 10 years and trust me, it still feels like ni jana. It's 10 good years. Wow. I didn't even realize. But it's 10 good years since atuache. Kama hataki kubreathe tena, sasa tutadu. Na aliamua hataki kupambana na sisi huku, akaamua atuache. She left behind 6 kids, but 3 of us were grown. Four of us were grown because for me nilikuwa 18. And my 2 young siblings were 15 and 8. Was she 8 ama 10? Kalikuwa kadogo, I remember. The last one was around 8, so they were not that young, but they were still young. And her husband, she left us her husband. And she decided to leave. Aende akakaa na Sir God, juu si tulimchokesha kama afadhali kukaa na Sir God. It was in 2016. I still remember vividly because now nilikuwa nishapata mtoi na narudi home. Yeah, that's how motherhood started for me. Nilipata mtoi and went back home. Sikupata mtoi, nilipata ball nikarudi home. So nililelea ball yangu home, nikazalia mtoi home. So ilikuwa my daughter was only 9 months old by the time my mom was passing away. So it was on November 29th, on a Wednesday, 2016, a very good sweet morning. And I remember that morning, my mom woke up. Kama kawaida, sisi ndo tulikuwa tunaamka mbele yao. Like me ndo nilikuwa naamka mbele ya kila mtu. Because na tulikuwa na ng'ombe, sijui ukatolea wafanyikazi vyombo za kwenda kukamulia, mpime maziwa, make sure tea is ready, the house is clean, the utensils, the ushago life completely, because now it's in ushago huko Limuru. The ushago life completely, and everything was just normal. So kama kawaida we did all that, and I remember that day. Now the previous day nilikuwa nimefanya cleaning kwa nyumba, niko nimeosha curtains, nimeosha nyumba, walls, kufagia every corner of the compound, because we had a very huge, we still do have a very huge compound. So nilikuwa nimefanya a lot of cleaning. Unaona ile kufua, like there was nothing dirty kwa hiyo nyumba. So the next day sikuwa na kazi mob, ilikuwa tu ile ya kuamka and doing cleaning up hivi, kupanga nyumba, because my mom, I loved cleanliness, naitwa hivyo that one. So the house was clean, the house was good. So in the morning, so that morning I knew they were going home because my dad was sick. Actually, my dad ni alikuwa mgonjwa, a very sick man. He was really sick. So walikuwa wanaenda hosi, hizi clinics. So they wake up, we prepare them, they take breakfast. And something unusual that morning, tukabaki na madhe kwa bedroom yao, and I was telling her, Mom, we just need to pray. And by that time, remember, mi hata sijui spiritual, what being spiritual means. Ama hata kuokoka, hata kuomba, because me, the prayer that I knew is that my mom used to pray for. Una ile hadi unasemanga, mi huku hivi na survive na maombi ya madhe. Madhe ndiye alikuwa anatuombea. So mi kuomba, I didn't know kuomba. But madhe ndiye alikuwa anatuombea. So ile nilikuwa mimi namwambia, ona sasa yenye unaombanga, nataka sasa uongeze kabisa, ongeza hadi fast. Mimi ndo namwambia simu, mi tuombe, ni yeye aombe, because yeye ndo huomba. And ikaendelea tu kwa hivyo. Iliendelea poa tu, nikamwambia hivyo. And she told me she will, but she told me, but pia utakuwa unaomba. It's in the morning, hajatoka bado kwa nyumba. But she tells me pia wewe utakuwa unaomba. It's time tushikane kama familia tuanze kuomba. And I'm like, yeah, by the way. But namwambia, I have seen people pray, do and miracles happen. Sijui mimi, I didn't know mimi ndo najiprepare.
I'm telling her I have seen people pray and miracles happen. And it's high time we do that because there's something just in our family that is not right. I could feel that morning there's something that is just not right, but I didn't know how. I didn't know what. Ona ile tu nakwanga tu ukifeel, hey, kuna kitu haiko tu sawa. Niko hapo tu namwambia tuombe, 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 tuombe. Aha. And she told me she will. But before she left kwa nyumba akaniambia, better take care of watoto, take care of hii nyumba. Just take care of everyone. Take care of the kids. Nikamwambia sawa, because like it's kawaida. I will cook lunch, I will make sure wameoga, wamefanya everything. So I tell them yes. And there they go. Wakatoka wakaenda. And during the day si tuko tu sawa, but we keep tuna keep on communication before ishafika kitu 1, hawajarudi. But we are still communicating. We are still communicating through calls. Nampigia namuuliza, mko sawa hosi, mumeambiwa aje? Because now my dad is sick, so we also worried. So namuuliza mumeambiwa aje, vitu kaa hizo. I'm really not comfortable venye nimekaa, but they are with me. Sorry. So uliza mko aje around 1, 2, 3, 4, 5. Not till 5 communication ikaanza kukatika because like mi ni wale I will call because it's my mom, so why not coming back? We had an agreement, tunarudi mapema, we spend time pamoja. Around 5 nikaanza kupika chapo. And by this time tunatumia kitchen ya kuni. Wala ila ka kitchen ka pale nje, kuna kitchen ya nyumba na kitchen ya nje. Na sisi we used to have that ya nje. Na hiyo ya nje ndo nilikuwa napikia chapo jioni. And with my kid sisters and my kabibi. My kabibi was 9 months but kalikuwa kanasumbua, so pia hapo tulikuwa nako kitchen. So sisi wote we used to fear kukaa kwa nyumba kubwa peke yetu, so we used to stay pamoja. So tulikuwa tunapikia sisi wote hapo nje. Hati nje aka kitchen, aka very nice kitchen my mama alikuwa amejenga hapo hivyo. But something funny, around 6 I remember sending my sister anilete sukari. Akikuja kunipatia, we can't explain, but ilimwagika yote once. 6, it was at 6. Sukari ikamwagika. And tuko zile za how? Yeah, my kid is calling me. She wants to join me in this. So this is what happened. So sukari ikamwagika and me, I felt kuna kitu tu mbaya imefanyika. I could really tell something has happened. Something that I don't know ni nini, but I could feel kuna kitu tu imefanyika at the moment. I actually told my sister, Jesus, something happened. Like this is a sign kuna kitu imefanyika. So this is around 6 huko hivyo. Nikaendelea kupika, but now I'm calling and nobody is answering. My dad is not answering, my mom is not answering, but the calls are going through. Ikafika around, no, before 6, up hivyo 5 something, I had called my mom. I had called my mama akaniambia tuko kwa njia, we are coming. So ili after now 6, I'm calling because nimefika, because like my dad used to drive very fast. So I knew within 30 minutes they will be home. So it's 7, we are calling, they're now not picking. 8, now that's when dad, is it dad who picked? Someone, dad called and tells me, tunakuja, nyi msijali, nyi laleni, tunakuja. 8 p.m., 9, 11, 12, 1 a.m., 2 a.m. Dad shows up without mom. What's up? If somebody who shouldn't have come back, it's dad, because dad is sick. So angekuwa ameadmitiwa hosi. The man was really sick. So tungeambiwa hata ameadmitiwa, it was like, we were ready for that because he has been sick. So kuadmitiwa, it could have been, yes, amekuwa admitted and it's okay. It could have happened because he is sick. So he comes back and asks me, how is mom? Mom fell sick. Akaadmitiwa Tigoni, not Tigoni. Yeah, I'm from Tigoni. So there is a hospital called Tigoni Hospital. So it's in the, and I'm like, I actually, nothing clicked. Nikamwambia, okay, kesho 5 niko kumuona. Anagonjeka aje? So my dad tells me, okay, nyie endeni mlale. It's 2. I didn't sleep. I stayed up the whole night waiting for 5 a.m.
Niamke tu. By 4 I was down, nimempikia breakfast, chai zote, uji nimepika, because I'm like, why are you getting sick? So ati like sick, like mbona uko mgonjwa? Like ulianza lini? How? So five, but my dad pia, I think my dad also didn't sleep. Akanisikia akaniambia, let's do this, hatutaenda mapema, daktari amenipigia na then it's still clicking because like, why doc, mbona unapigia my dad? It didn't click. He told me daktari amenipigia and so hatutaweza kwenda. Let's do this, I've got her friends and tutaenda around 8. Daktari ameniambia tusiende mapema. Daktari akamwambia tusiende mapema. Haiku click. And I'm like, okay, me, I'm just being an obedient kid. Nikamwambia tu ni sawa. So, hey, I didn't. Mi sikulala, niko tu hapo hivyo. I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Nauliza hii 8 itafika saa ngapi? But now my dad is up because like hataki nijue niko peke yangu kwa nyumba, like my dad, my mom is normal. So my dad is also up, but ako up but in his room. So hapa hivi around 7, I'm like, ha, I'm not serve this man tea, so let me go serve him tea. And nikienda now I knock, akaniambia get in, but by the time I get ready, he's fully dressed. Going where? Na uliniambia tunaenda 9. Na mbona hajaniambia ni prep tuende? And serve him tea, but nikanote amewipe tears. But si kushinda nilia. At the end of the day, there is nothing that would like sign you your mom is gone. Like how? No, kuna vitu huwezi fikiria. Like nothing ilikuwa inaniambia in this world my mom could be gone. Gone where to do what with who, what with where are you going? So but nikanotice and I said, are you okay? Yes, yeah, I'm okay. Let me just take tea. Did he take my tea? No, he didn't. But mi niko huko niko zile za nani itafika saa ngapi? Ha. Now what ilianza kunipea signs, my mom's friends came wakaknock. And they realized, not my, the other kids are also up, my two sisters and my kid. Ananiuliza mama ako wapi, and I'm telling them mom is sick. And I remember, I think my immediate sister alikuwa analia, but ile ya nawaambia tunaenda hosi kumuona, so mama will be okay. Ai, mom then is strong. So the friends knock at the door and they realize hatujui. So alikuja akaniambia, eh, ako wapi dad? Nikamwambia ako ah, niitie. So I called him na wakatoka. So ile they were shocked like, hawa watu wanakaa tu normal, so they have no idea. Wakatoka and they left. Mi nikawafuata mbio. No, they are walking towards nje kabisa ya our compound. Our compound is kinda huge. So mi nikichungulia pale hivyo kwa kona kwa barabara naona watu wameshikana mikono wa mama, and I'm like, they are praying for mom. But nikirudi nao kwa nyumba niliisha tu nguvu. And that's when something told me your mom is no more. Ho ho, niliishiwa tu nguvu. Like miguu kabisa ikaisha nguvu. I can't explain it, but niliishiwa tu na nguvu. Then my sister-in-law comes, napata anaangalia tu picha ya mom. So because now by this time wanajaribu venye watatuambia, "Oh, your mom is no more." They didn't know how to break the news. Your mom is gone. Gone where? And she was not sick. Huh. My sister-in-law anajiangalia picha ya madhe na mama niambia tu kweli. By this time I know my mom is gone. But niko denial ile ya sijakubali. Like somebody just say it, she's gone. Just niambieni, achani kupita pita tu hivi. And she tells me tukubali tu. Tunakubali nini? Unatuambia tukubali nini? Nini hiyo tunakubali? She tells me tukubali tu. And that's when I ilini hit. Hii si drama, si nini, si movie, your mom is gone. Gone where? Gone how? But we have so many questions but we can't ask. Nili break. I still remember nili break. I forgot about everything else. Niliji realize after like 30 minutes. And that's when I ran kuangalia watoto. Nakumbuka, I remember nilikuwa kwa floor nalia and I had a voice. Na watoto. Unalia na watoto wenu. And I ran kuangalia watoto, nikawapata niko kwa bedroom ya madhi wamekalia bed. Wamenishikia, my immediate sister ndiye alikuwa ameshika mtoto wangu. Niambia tu mimi nataka mama, mimi nataka mama, mimi nataka mama. That's what she told me when niliingia.
Nikaenda nikawa hug like for just 5 minutes, and I remember now people started coming. This is the worst part. People started coming in, and the people coming in are not telling us, like hugging us, comforting us. No. The first person who spoke, I still can't remember the face, but I remember the voice. "Acheni kulia, your dad will feel bad." Like, what the fuck? We just lost somebody. We just lost our mom. Mbona tusilie? Why not break? Ati mkibreak uje mnauliza baba yenu. About us? What about us? We lost him. We lost her. Tunafaa kulia, tunafaa kugaragara huko chini. Let us cry. Acheni tulie tutoke. And now because, and I remember even the elders in our family wanatuambia hivi, "Acheni kulia for the sake of your dad, au msimuonyeshe." They should have let us cry. We should have cried. Itutoke kabisa. But not so now that I remember now my sisters walikuwa tu wanakaa kwa kitanda wakilia, then wakipatwa, anybody akiwapata naambia, "Tokeni hapo, mnajua mkikaa hapo baba yenu anasikia vibaya." He lost a wife, we lost a mother. So kila mtu angegrieve kivyake. Me, I blame those people in the family. Me, I was only a nilipata mtoto nilikuwa mdogo. I was only 19. And tukaendelea the burial preparations went on. One of my aunties came kukaa na sisi. Now that one was, my auntie was okay. Alikuwa anatuambia, "Ukisikia kulia lia tu. Lia ikutoke, msijikaze, lia tu." Me from that, unaona hiyo yenye nilibreak hiyo time. Hiyo ya 30 minutes. That's the last time I cried till siku ya mazishi. I didn't have strength kulia because now I felt like kila kitu nimewekelewa. I have, yes, elder siblings, and but there are two men and one elder sister, but my sister is not around. So pia yeye alikaa like 3 days akaweza kufly in. So I felt like everything was on me. I don't know how, but I used to feel like everything was on me hiyo time. Well, tukafanya burial, tukafanya tu the decisions were just being made. We were not even asked if this is how we want things to go. Sisi tuko tu tunafeel. Mlikuwa mnaamka, hii inaendelea, mnaendelea, hii inaendelea, mnaendelea tu hivyo. Like that's how we used to survive. Tuko tu tunaendelea, si tuko tu tuna move. We were just living. For those, they were around 9, 10 days because now we had to wait for my sister to come back, so we didn't rush the burials. And the funny thing, when people come in for the burial, they used to come for my dad's burial because my dad ni alikuwa mgonjwa. So they actually walikuwa nasikia kuna inaitwaje, inaitwaje, mimi naijua na Kikuyu macakaya, macakaya inaitwaje in English, that one, hii mourning period. Now when they are coming hiyo jioni, those masses that are done in the evening, they used to come wanajua ni my dad. So mtu anafika anapata ni picha ya my mom. You see that kameza tunakanga hapo hivyo nje time ya morning. So wanapata ni picha ya my mom. Huu unasikia tu mtu amebreak, amelia, ako zile za like how, because my mom was not sick. She was so okay. She was so lively. I remember our immediate neighbor mwenye tumeachanishwa na fence alijua my mom amepass. Juu actually alikuja kuuliza, "Mbona yule mama nasikia nowadays asubuhi akicheka, kwani amekuwa mgonjwa?" Yeah, because my mom used to wake up in the morning and anacheka na wafanyikazi akiwaita. She was just a warm woman. Una wale watu warm. She was just a warm woman. So asubuhi alikuwa anaamsha watu na kicheko. She used to laugh. Yani alikuwa tu anafurahia. I think my daughter have taken, my daughter, my firstborn, I see that in her a lot. Mtoto wangu anaweza kuchekelea ulia. My mom used to be that. Ile in the morning unaamka at ile una stuck hata kuchekelea. So my neighbor used to hear that laughter. So she used, alikuwa anakuja kuuliza, "Kai, amekuwa mgonjwa, tumpeleka hospitali because I sijamsikia siku kaa mbili tatu hivi." And it's our immediate neighbor. Then unajua ukumbukangi hata kupigia watu kuambia sijui nani amepass, ni ujue tu, we jua tu ukiona hema jua something is happening. And time ya burial came, akazikwa. Ha, the most painful day of my life. Hey, ile siku zingine, you know, at least you have people.
That day, hey, hii ilinihit asubuhi. Sasa tumevaa utotunguo. I still remember that our dresses, they were black and white. Very cute. So that's how alienda. Siku ya mazishi was the most painful day of our lives. Hey, that was, hey. Unajua events have been happening, then siku ya mazishi ndo inakuhit. Mi ilinihit that morning actually. Wana ile asubuhi yenye mumeamka tumevaa tunguo, our two dresses were black and white. So that asubuhi mi ndo ilinihit like, "Kai, Jerry, your mom is gone. Like, she's not coming back." Like, mi hata sikuona, unaona ile inaitangwaje, the site yenye huu itawatia the grave, mi sikuienda kuiona. So like in the morning nikipita naona venye, because kuna fence iliondolewa ili watu wapate access ya kwenda kwa kaburi. So that morning ndo niko like nachungulia kwa window, niko like, "Kai, ni ukweli, like we are doing this? Like leo ni mazishi ya mamangu, we are not celebrating any other thing, we are celebrating our life." Like na si ati ni harusi iko, like hizi hema, you know now, like watu walikuwa wanapikia home hizo asubuhi, chefs washafika nini, and I'm like, "Guy, si harusi, si ruracio, si Thanksgiving, ni burial." Like kitu I think in that my life mi sikuwahi attended the burial. I've never lost someone close. My mom was the first person to kupoteza, and I was like, ah, like it's happening, ni leo. Kwanza I remember the transport manager akikuja kusema, "Ah, watoto wanaingia kwa hii gari, watoto wanaingia kwa hii gari." There was like a kind of an argument hapo hivyo nje because like kuna gari tulikuwa tuingie na kuna watu walikuwa wanakataa tuingie hiyo gari. The chaotic morning. And I remember the transport manager akisema, "Ciana irathi," he said in Kikuyu, "Ciana irathi guthika nyina nicio murageria kuargue nao kiroko." And I'm like, ilini hit immediately, ni like, yes, it's true, tunaenda kubury my mom today. And I remember asking, lazima tuende mochari kumuona ama tuko na choices za kuacha. And I remember tukaingia sisi wote kwa gari. I can't remember seeing my dad, I can't remember seeing my brothers, but the four sisters, we were together because we were four. The four sisters, we were together. Tukafika mochari, tukakaa tu kwa gari. People were, hey, people were screaming. Kumeja. Mi actually nilifika and I remember telling my sisters, "Aya, this is sisi tu tumekuja kutoa mwili, tuko wengi." No, it was just as people had come to support us. People came and tukafika. And I think nitaacha hii story hapo, niendelee next in my next video, because wa hiyo picha sijaisahau. Unaona, like, I don't know, siwezi explain, but it's one of my most painful moments of my life. Most painful. Time heals. It's 10 years. I cannot talk about it. But time heals, but most members of my family, they have never healed. Kuna people who still break. Me, I healed. I came to accept, like, I think 2 years back, it was really hard for me. Juu saa acceptance ndo hapo ndo healing huanza. Have we healed completely? No, there are things you never heal from. But did I accept? Yes. Mother's Day nimeacha kulia. Hey, Mother's Day nilikuwa nalia. Ama when I'm going through something and I'm like, ah, ningeenda tu kwa mom, hata asiniambie anything, ani hug tu. Ile yenye una crave, I used to crave for a mom's hug. Mom, yani ile genuine, kwanza Mungu tu anipe a genuine mother, ani hug tu. Ile ya ani hug tu. I'm one person who hugs my daughters a lot. Hadi nikiamka asubuhi, I always ask them, "Where is my hug?" Like, they are coming from school, you notice wako down, I always tell them, "Come I hug you," because I know I lack that. Ile ya hug me, ile genuinely just hug me, let it be okay. I crave for that. So there are things we see my nails. So there are things that we never heal from. There are things that we heal from.
But this death, you don't. It's 10 years and I can say you don't. Kuna triggers. Kuna triggers tu hivi hivi. Hakukosangi ka trigger, ka trigger kakikaa. Kuna manga tu na tu triggers hapa na pale. But in a better place, yeah, 100% in a very good place. At where I am, nime heal heal mimi, the rest I don't know. But for me, nime heal heal, nime heal, at least I'm in a better place. To I miss her a lot. But now when I speak about her, I celebrate her. I see the things that she used to say. I remember her in a good, hey, my mom used to pray. Mi naendanga kukua weak in prayer, nakumbuka how that woman used to pray. Naamka kuomba. Because like our home ilisimama juu ya maombi yake. Hey, that woman used to pray. Do you know at 6 p.m. tulikuwa tunajua ni time yake ya maombi. Alikuwa anajifungia kwa room, mzime hiyo TV ama mpunguze volume, and she will pray, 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 pray. Na atawaambia nyinyi wote na majina, pray for your future. So there are things I still remember her with, good things. How we used to argue, because I think if there is a daughter she argued with was me. And I see that with my two kids. We argued a lot. I learned a lot. My mom never missed any of my school meetings, not even a day. Hajai hata tumana. Even if she is sick, atakuja shuleni akiwa mgonjwa just to see me. Pocket money kama haitoshi, tulikuwa tunaenda supa, zile pesa tumepewa kama hazitoshi, ananiambia, "Pick what you want." Na sasa najua kabisa kabisa anajifinyilia. But she was there for me. She loved me wholeheartedly. And she's a good mom. Na nitaendelea na hii story because now inakuwa too long. Tutakuwa tu hapo. Subscribe, like, share this video. Subscribe to my YouTube channel. Nipe tu subscription ya YouTube. Subscribe, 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 subscribe.